Ambacho bila shaka kinaangazia masuala ibuka katika taifa hili, masuala ambayo yanakuhusu wewe mtazamaji. Na hii leo basi katika kipindi hiki tutakuwa tunadadavua masuala kuhusiana na uhandisi wa matibabu, ukipenda katika lugha ya King'eng'e inafahamika kama biomedical engineering. Na hii leo basi nitakuwa nazungumza na wale ambao wamejitosa katika masuala ya uhandisi. Mtazamaji, mkianza na mkono wangu wa ambaye ameketi karibu nami anafahamika kama Millicent Aloo ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa wahandisi hapa nchini Kenya almaarufu AMEK, na bila shaka ambaye nimeketi karibu naye ni Symon Mbaka ambaye ni mwenyekiti wa AMEK. Bila shaka una fursa ya kuzungumza nasi mtazamaji kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa yetu wa Facebook KBC Channel 1, kwenye Twitter vilevile @Kipnusu Timothy. Kama una swali kuhusiana na masuala ya uhandisi wa matibabu, pengine wewe ni mwanafunzi ambaye unapenda kujitosa katika masuala ya uhandisi, ni nini hasa unastahili kuzingatia? Pengine ni chuo kipi ambacho unastahili kufika pale uweze kupata taaluma hii au kuweze kusomea kozi hii, na vilevile iwapo ungependa kufahamu kuhusiana na vilevile shirika hili au muungano huu wa AMEK ambao huko hapa nchini kushughulikia masuala ya uhandisi, basi una fursa ya kufanya hivyo. Nikianza na katibu mkuu, wanasema ladies first. Tueleze kuhusu AMEK na husiana na masuala yapi, ilianzishwa lini na malengo yake ni yapi?
Okay, AMEK ilianzishwa mwaka wa 1998 and lengo la AMEK ni kujumuisha all the biomedical engineers katika nchi hii ili waje together so that they can learn all about biomedical engineering. Yeah.
Pengine una ufafanuzi zaidi mwenyekiti?
Yeah, ni kweli vile katibu amesema, ni muungano wa wahandisi wa hospitali vile wamesema, ambayo wameletwa pamoja kutoka public sector, private sector, faith based na mashule ya uhandisi. Yes, mashule ya kitaalamu ya afya. Yeah. So
Nikisalia kuhusiana na AMEK, pengine mnashirikiana na mashirika yapi ili kufanikisha malengo yenu, na pengine katika harakati za kutekeleza wajibu wenu mmepitia changamoto zipi?
tunasaidiana na Wizara ya Afya. Hiyo ni namba moja, because hiyo ndio imeajiri wafanyikazi wengi sana, kadiri karibu milioni karibu 1,000. Na mashirika ya ki private facilities as manufacturers wa hizi machines, na pia shule za hizi za kitaalamu za afya kama Kenya Medical Training College, Kenyatta University, the Technical University of Mombasa. Na kuna mashirika yengine kama ingine inaitwa Nest 360, tunasaidiana kwa sababu wanafanya training ya biomedical engineers. Then kuna organizations zingine kama Clinton Health Initiative, that is CHAI. Pia tunasaidiana kwa sababu pia wanafanya jambo kubwa sana kuelimisha wahandisi wetu waweze kufanya kazi vizuri kule mashinani. Yeah.
Nije kwako Millicent. Nafahamu fika kwamba wewe ulitunukiwa tuzo ya heshima na rais, ile Head of State Commendation katika lugha ya King'eng'e, lakini utakuwa unatueleza zaidi kuhusiana na ni hasa kilipelekea wewe kuweza kupewa tuzo hii. Kwanza kuhusiana na mafunzo ya matibabu, inahusu nini kwa mtu ambaye angependa kufahamu?
Katika ile Head of State Commendation,
Kabla pengine hujazungumzia ya hiyo Head of State Commendation, mafunzo ya uhandisi wa matibabu inahusu nini haswa?
Okay, so mafunzo ya uandishi wa matibabu inahusu medical equipment, mashine zote ambazo zinatumika katika hospitali, zinatumika katika matibabu mbalimbali kama x-ray machines. Ukienda theater kuna mashine zile ambazo zinatumika na madaktari pale. Ukienda katika children's ward utapata kuna mashine ICU. So biomedical engineering inahusu tu zile medical equipment zenye zinatumika katika hospitali. So ukiwa biomedical engineer katika hospitali, kazi yako ni kuangalia hizo mashine, kuangalia zinafanya kazi vizuri, zimekuwa calibrated vizuri, zimetengenezwa vizuri, zinapima vizuri watu vizuri bila kupeana any error. And of course kazi yako pia ni kuelimisha wale madaktari pale na manurses kujua kutumia hizo mashine. Yeah.
Kabla ndio kwako tueleze kuhusiana na hiyo HSC. Mbaka, kwa wengi kuna dhana ile kwamba Taaluma hii ni ya wanaume na wengi ambao wamejitosa katika taaluma hii ukitizama ni wanaume. Pengine dhana hii ya kwamba wanawake hawawezi kujitosa na kuweza kupambana na wanaume vilivyo katika taaluma hii, maanake tunamwona hapa Millicent vilevile ni mhandisi. Wewe unaona masuala haya yanapaswa kuzingatiwa, kupewa kipaumbele ili kwamba vilevile wanawake waweze kujitosa katika suala hili la uhandisi, ukiangazia kwanza ni mbona imeweza kuwa ni wanaume ndio wanasomea taaluma hii?
Ni kweli hii taaluma iko na wanaume wengi na pia vile vile iko na wasichana kama vile unaona Secretary General hapa na wengine wengi. Hivi juzi tulikuwa na kongamano la ladies only, tulikuwa na wanawake kama 100 na tulikuwa tuna celebrate International Women Day in Biomedical Engineering. Ni kumaanisha tunajaribu ku encourage wa ladies wakuje kwa hii profession, kwa sababu ile mzuri ni bora tu umepita form 4 na umefanya physics, you are able to do this course. Na kufanya kazi hii kazi bora tu uko na mikono, unashika screwdriver vizuri, unasikiza, unaweza kuelimisha wengine huko sana, bora uelewe vile mashine inafanya kazi.
Naam.
Yes, inakuwa unakufaa kabisa. So ina wengi unaona sasa wengi sana hivi sasa tunaongea sasa, ukienda madarasani the ratio is 50-50. Yes. If it's 10 men, 10 ladies in class as we are talking now.
Kwa hivyo ile wito wa kuwarai kina dada vile vile kujitosa katika taaluma hii imeweza kufanikiwa.
Kabisa kabisa.
Pengine je kwako tueleze kuhusiana na hii tuzo ambayo ulitunikiwa, maanake amezungumza Mbaka akisema kwamba wanawake vile vile wana fursa ya kujitosa katika taaluma hii ya uhandisi. Ni nini hasa ulichokifanya kupelekea wewe kuweza kupewa tuzo hii?
Okay, vile COVID-19 ilikuja, tulikuwa na shida sana ya oxygen na kila mtu aliona dunia nzima kulikuwa na very big shortage of oxygen. Kwa hivyo watu walikuwa wanakufa na mahospitali zilikuwa na shida sana kupata oxygen. Kwa hivyo tulikuja pamoja, niliunganisha biomedicals wote katika nchi ya Kenya na tukakubaliana ya kwamba tutakuwa tukipeana oxygen kwa mahospitali tofauti tofauti bila kucharge. Kwa hivyo we were able to lend oxygen to different hospital ili tuweze kusave maisha za watu, and tulihakikisha ya kwamba most people did not die out of oxygen shortage kwa sababu we worked together to ensure that oxygen is available. Yeah.
Kwa hivyo uliwapiku wale wanaume ambao walikuwa pale, wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kuweza kusaidia katika harakati hii.
Ndio, na tena tulisaidia government ku decide namna ya kuhakikisha ya kwamba hii shortage imereduciwa by ensuring walinunua different oxygen plants, wakaleta wakanunua different oxygen tanks. Yeah, so tuliwasiliana na government, Ministry of Health kuhakikisha kwamba hii shortage imereduciwa.
Naam.
Yeah.
Mbaka, kuna yule ambaye pengine angependa kufahamu unapotaka kusomea taaluma hii ya uhandisi, pengine baadhi ya taasisi ambazo zinatoa mafunzo haya katika taifa hili la Kenya na vile vile pengine kiwango cha fedha ambacho kinahitajika.
Kwa kweli kuna shule mingi sana ambazo zina offer hii training. Ya kwanza being Kenya Medical Training College. Unajua ndio mwanzo inaelimisha all health cadres na ndio kuna wanafunzi wengi. Then kuna Technical University of Mombasa. Alafu kuna Kenyatta University na zingine nyingi ambazo zinakuja kama Kabete Technical Training College na ingine na Eldoret ambazo zinakuja. So hizo ni shule ambazo unaweza kwenda kusomea huko. Bora tu umehitimu na umefanya form 4 na uko na umefanya physics. Physics tunatilia mkazo sana physics. Because hivi karibuni Kenya Medical Training walikuwa wanachukua wanafunzi wengine bila physics. Lakini tulikuja tukaingilia na wame rectify hiyo. Sasa in the next intake physics is mandatory. Kwa sababu tuligundua wakienda nyumbani, wakienda kufanya kazi, unagundua kunakuwa na upungufu because this course entirely relies on physical sciences. Yeah. Yes. Fees ya kawaida Kenya Medical Training ni around 80,000 per semester. The university ni the normal rates for university. It's just like any other course. Yeah.
Asante. Kwa hivyo yule mtazamaji ambaye angependa kujitosa katika taaluma hii inawezekana, na umeelezewa taasisi ambazo zinatoa mafunzo ya matibabu ya uhandisi. Pengine nije kwako Millicent, zungumzia kuhusiana na usajili wa muungano huu wa matibabu ya uhandisi AMEK. Pengine hii registration inafanyikia wapi na pengine tueleze tu taratibu.
So tuna register different people, tuna register wanafunzi wale ambao wanafanya biomedical engineering katika hizo colleges ambazo zimementioniwa na chairman. Tuna register wale ambao wanafanya kazi, tuna register wale wamefanya diploma, certificate, degree or even masters and PhD. Kwa hivyo kama unataka kuregister as an AMEK member, kuna ukienda kwa website yetu utapata vile ambavyo unafaa uregister. However, kuna form ambao unafaa ujaze, alafu kuna registration fee, alafu ili umaintain membership kuna ile subscription utakuwa ukilipa every month. However, kila mtu ambaye amefanya biomedical engineering na hata yule ambaye anafanya saa hii anaweza kuregister na aungane na biomedical engineering or AMEK in the country. Yeah.
Utaratibu pengine kuhusiana na unavyosema regulations katika taaluma hii ya uhandisi, tueleze ni nini hasa kinastahili kufuatwa katika ile vigezo au ni vigezo na utaratibu ambao unafuatwa katika uhandisi.
Kwa sasa hatuna regulation, lakini tuko na engagement na ministry kwa sababu hapo mbeleni tulikuwa tumetengeneza Kenya Biomedical Engineering Bill ambayo tulipeleka mbunge ikiwa imesponsiwa na MP for Matunguru, Honorable Stephen Mule, lakini kwa shida mingi pale hapa na pale imedrag in kwa parliament miaka 7, hii ni mwaka 7, na ilikwamia second reading, haikuweza kufika third reading ndio rais aweze kuweka kidole iwe sheria. Lakini sasa tukarudi tukafikiria outside the box, kama sasa mimi nimekuwa mwenyekiti na kuwa na katibu mkuu wangu, tutafanya nini? So tumerudi kwa wizara na imetuelekeza tuwe na council. Na council inakuwa ni rahisi kwa sababu wanataka tuonyeshe tuna numbers na ambayo tuko kwa hiyo taratibu, and kwa mwezi ujao tutaweza kupeana hiyo majina na tuweze kupewa council. Tukishapewa council tutaweza kufanya mambo mingi kuhusiana na regulation ya hii profession, kwa sababu kwa sasa hii hata waajiri kuna vitu vingine wanakosa na wanataka mwongozo kutoka kwetu, na sisi tungetaka tuongoze kwa hiyo ikifuatwa ikisaidiwa na hiyo council. Yes. Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na maadili yanayokubalika katika taaluma hii ya uhandisi katika lugha ya King'eng'e Code of Ethics. Pengine kwa mtazamaji angependa kufahamu haswa nini hasa vile vile mnazingatia zaidi, na iwapo mtu anakwenda kinyume na yale ambayo yamewekwa, ile sheria, pengine hatua zipi au nini hasa sheria inachukua mkondo wake kivipi?
So kwa zile mhadili ambazo biomedical engineers wanafaa wazingatie katika profession yao, mmoja wao ni integrity. Tunaangalia hiyo sana kwa sababu wale ambao hawana integrity, unapata ya kwamba mara nyingi umesikia mashine imepotea katika hospitali, wali supply mashine na mashine haiko. So biomedical engineering tunawa advise na tunawa encourage sana wawe na integrity ili kile ambacho kimeletwa or kile ambacho kimenunuliwa ndio inakuwa installed. And also the spare parts, kuna zile spare parts ambazo zinatumika kwa mashine katika breakdown and all that. So tunawaambia kwamba every biomedical engineer lazima awe na integrity na lazima awe amefuata the code of ethics ya biomedical engineering. Yeah.
Tuko katika taifa ambalo kuna vijana wengi ambao hawana ajira, na ukitizama taaluma nyingi, wanafunzi wengi ambao wamesomea wako na shahada, wako na shahada ya uzamifu, shahada ya uzamili, lakini hawajapata ajira. Pengine kwa mtazamaji ambaye angependa kufahamu kuhusiana na kama kuna nafasi za ajira katika taaluma hii au kama kuna changamoto, tueleze mwenyekiti.
Ni kweli kuna upungufu wa ajira, lakini sio kwa sababu ambayo ya kupenda kwetu, ni kwa sababu ya mikakati. Kwanza kuna kitu inaitwa National Medical Engineering Management Policy ambayo inashughulikia na hiyo maneno ambayo bado wizara haija release. Wizara ikirelease hiyo ina create opportunities ya kuemploy watu, kwa sababu sheria inasema level 6, level 5 hospitals should have 16 biomedical engineers. Sasa hii ukienda kwa mahospitali utapata ni 8, 3, 4, Utapata kuna hiyo pungufu. So wale wako pale wanafanya kazi usiku na mchana, hawana wakati wa kupumzika. Wengine waendi hata ile likizo ya kawaida ile 30 days yearly. Wengine waendi, wana sacrifice hiyo waweze kuserve the nation. Na hiyo ni kujitolea, kutuambia tu wajikaze tu, mazuri yanakuja. Level 4 wanafaa kuwa saba. That is, ukienda saa hii level 4 unapata ni wawili ama mmoja. Kwa kweli kufanya kazi kwa hiyo inakuwa ngumu sana. Level 3 unapata inapaswa kuwa wawili, unapata hakuna, na kama kunaye ni mmoja na ni bahati. So hiyo sheria ikija iwekwe na pamoja na council, sikuwe pamoja, tutakuwa na wajira kwa wingi, na ndio unaona shule zimetake that advantage because wanajua wameelimisha, there are so many graduates wako pale nje wanangojea hizo opportunities. And I know the next government is coming, when they start now operationalizing the Council of Governors is going to take up this matter seriously and create these opportunities kwa ma counties. Yes, kuna 47. So ukiangalia tunafaa kuwa hiyo kufanya hesabu yote ni 7,000 na saa hii serikali imeajiri only 1000, so kuna pungua 6,000. So ikiwa implemented, even if it's 50%, tunaona kuna almost 3000 kutakuwa employment next, by let's say after elections. Yeah. So tunaomba wakati council inakuja in place and hii document management policy inakuwa launched, hizo mbili zinazitiana nguvu, then mwelekeo inakuwa inaonekana. So wale kwa nje waangalie space na watafurahia.
Naam.
Yes.
Kwa hivyo unasema kwamba kuna karatasi za maombi ya kazi zimejaa kwenye ofisi mbalimbali, wale ambao wamehitimu kufanya kazi lakini hakuna kazi za kufanya. Pengine katibu mkuu, zungumzia kuhusiana na baadhi tu ya mataifa ambayo pengine yameweza wale ambao wameweza kuhitimu wameweza kupata nafasi za ajira na pengine ushirikiano ambao unastahili kuwekwa na mataifa hayo ili kusaidia wale ambao wamehitimu kupitia kosi mbalimbali hasa ya uhandisi wa matibabu lakini hawajapata nafasi hapa ajira, lakini wana uwezo wa kupata kazi kule nje. Pengine AMEK imeweza kuwa na mikakati kama hiyo?
Kabla nisijazungumzia hiyo, niruhusu niongeze kile ambacho mwenyekiti amesema. County governments wanafaa wajue ya kwamba sababu ya equipments kuwa kwa junkyard na kuharibika ni kwa sababu hatuna biomedical engineers wa kutosha wa kufanya hizo kazi. So unapata mashine inaharibika, wanachukua mashine wanaweka kando kwa sababu hakuna mtu wa kutengeneza, watu wamechoka na watu wako overburdened. Seven people katika hospitali ya maybe level 5, they are not enough. So unapata ya kwamba mashine inaharibika, wanaweka kando, na ukienda katika hizo mahospitali za government utaambiwa hakuna mashine, mashine haifanyi kazi. Si eti kwa sababu watu hawawezi, ni kwa sababu watu wako, lakini wako na kazi mingi sana za kufanya mpaka hawawezi wakafanya marekebisho ya hizo mashine zote ambazo zimeharibika. Kile ambacho AMEK inajaribu kufanya wakati huu, kwa sababu tumegundua ya kwamba Kenya katika hii country, hata tukifuatilia story ya policy launch ya the biomedical engineering policy, tunajua ya kwamba kuna watu wengi sana ambao wanaweza kufanya kazi nje, na tumekuwa na mawasiliano hivi last week, I think 2 weeks ago, tulikuwa na training ya biomedical engineers kuwaambia what it is that it takes for them to get jobs outside, because tunataka wale ambao wamehitimu na wako na papers na wako na experience ya kutosha wanaweza pelekwa nje. Na actually chairman was the one who organized this. Alitengeneza hiyo mkutano na watu wakawa trained, over around 100 people walitrainiwa kujua jinsi ambao wanaweza kuhusiana na hizi macountry za nje na kwenda nje na kupata ajira huko. Yeah.
Pengine dadavua kuhusiana na yale ambayo umezungumzia kuhusiana na kushirikiana na mataifa ya ughaibuni ili nafasi ya ajira ziweze kupanuliwa hata katika mataifa hayo.
Ya, ni kweli vile katibu amesema, lakini kabla sijajibu hiyo, hapa nchini pia tumeongea na various companies like Crown, Megascope, Esteem, the other one is Debra, Philips, G, na hivi karibuni pia tumeongea na Chemlabs, wanaajiri wenzetu na kwa kweli kuna hiyo ushuhuda na Gradient Health System pia.
Philips.
Watu juzi wameemploy watu kama watatu hivi, so ni process inaendelea, so wanachukua kila wakati tunajaribu kuongea na wao, wanaona the need na wanachukua wenzetu. Kwa hii ya diaspora, we call it diaspora. In fact, tulikuwa tunaita airlifting in the previous meeting. Niliweza kukutana na waziri wa afya, Honorable Senator Mutahi Kagwe, Mwezi wa pili Uganda, Mombasa, na tuliweza kuzungumzia swala hili na akasema kama tuko na watu, then tuchukue hii jukumu tuweze kupeleka watu wetu ng'ambo. Then after a month after that tukakutana na waziri wa labor Simon Chelugui, pia nikamweleza the same na alikuwa very positive, akasema mwamuke mpeleke watu wenu, mpeleke wapi wakafanya kazi huko kama mko na wao. So tukachukua jukumu tukafanya last week, as I said, it's 2 weeks ago, tulifanya Zoom meeting na one of the consultants anaitwa Andrew Pound and tuliweza kuelekeza watu wetu kwa vile wanaweza kupata hizo njia waweza kufanya kuenda hiyo kufanya kazi huko UK and other countries. Na kuna process inafaa kufuatwa, na sasa tumeamua sasa kitu tutafanya ile inaitwa physical meeting kwa sababu tulifanya Zoom, so tutaita physical meeting so that wapelekwe moja kwa moja ndio waweze kuelewa na kuelekezwa vile watafanya ili mwaka ujao ikifika tuweze kupeleka hata kama ni watu 50 ama 100 ama 200 hata 500 because tuko na wao. Itakuwa ni njia bora na sisi tutakuwa tumefanya ile jukumu na tutakuwa tumedeliver as AMEK Council.
Bila shaka.
Yes.
Millicent, zungumzia kuhusiana na kongamano hilo la wanawake wa uhandisi lilofanyika juma lililopita, malengo ambayo mliafikia, na tunavyozungumzia kuhusiana na kwamba kidogo akina dada wanakuwa wenye uoga kujitosa kwenye tasnia hii au taaluma hii, wakiona kwamba hii ni wanaume kwa sababu ya ugumu wake. Pengine kwa tasari tu mliafikia nini?
So acha naanza kukueleza every year kila mwaka tunakuanga 23rd of June tunakuanga na International Women Engineering. Sasa wanawake wote ambao wamefanya hii kosi ya uandishi wanakuja pamoja, wana celebrate kwa sababu hii ni field ambayo imekuwa dominated na wanaume sana, na venye mwenyekiti alisema kwa mara hii tunajaribu ku encourage girls ambao wanafanya form 4 wakuje wafanye biomedical engineering. So katika ile kongamano tulikuwa nayo wiki iliyopita, tuliweza kuleta 100 ladies wenye wako kwa biomedical engineering, and tulikuwa tunajaribu kuangalia kwa sababu theme ya hii mwaka ilikuwa ni innovation na inventors. So tulikuwa tunajaribu kuangalia wale ambao wameweza kuparticipate katika innovation ama invention katika their areas of work, na tuliweza kuwaleta pamoja na waliweza kushare zile experiences ambazo wako nazo, na hiyo ndio sababu tuliita hata the CAS, the Dr. Rashid Aman ili akuje afungulie ile kongamano ile so that aweze kurecognize ladies wale ambao wako biomedical engineering. So yeah, tuliweza ku reach out so many ladies. Tulikuwa na wanafunzi kutoka KU, kutoka different schools walikuja pia kuhakikisha ya kwamba wameona wale wasichana ambao wako, wale ladies ambao wako biomedical engineering wanafanya. Yeah.
Kwa nikiangazia yale ambayo amezungumzia kuhusiana na wabunifu kuweza kuwatambua, pengine je, kuna baadhi tu ya wale ambao wameweza kujitokeza na kuwa wabunifu kulingana na tatizo ambalo tumelikumba au tumelikumba taifa hili la COVID-19? Unaona kwamba kuna baadhi ya wale ambao walikuwa wamejitokeza na kuja na vifaa ambavyo vinasaidia kupambana na chamko hili la COVID-19. Kuna wale katika taaluma hii ya uhandisi?
Yeah, kunao, ingawa ni wachache kwa sababu ya exposure. Unagundua sasa tuko na upungufu wa utaalamu, lakini tunajaribu vile tunaweza kuleta wataalamu kutoka nje. Kama hivi karibuni tulikuwa na training ya lab equipment na tuliweza ku cooperate na mwanadada mmoja anaitwa Hazel Ip kutoka Hong Kong ambaye alisaidia na serikali ya China cha Hong Kong kutrain, we trained 60 biomedical engineers mwezi wa 4, I think unakumbuka hii wakati, na tuliweza kufungua app ambayo inaitwa Africa app ya kuweza kusaidia prompt services so that mwenye akona hiyo machine, akiwa machine yake ikiwa na shida, anaweza tafuta kwa app, atafute ile biomedical engineer kwa karibu ametrainiwa within a radius of 50 meters, anafinya inakuja mara moja, anaweza kusaidika mara moja. Kwa hiyo ingine kuna innovations ambazo zimekuwa zikiendelea on. You remember that Kenyatta University walifanya ventilators. Lakini because of various challenges they are not able to commission the machine because kuna Kutoa mashine kuna processes ambazo zinataka licensing, inataka ushauri wa serikali pia. So wamejaribu, wako pale, lakini bado hatujafika hiyo kiwango. Pia kitu inazuia hiyo pia ni hiyo issue ya regulation. Na itawezekana kuwa possible kama council ingekuweko. Kwa sababu sasa bado hakuna hiyo, ndio naona sasa wanajaribu hata Technical University of Mombasa wamejaribu pia. Unaona wamejaribu kuweka machine, lakini ikifika sasa kutumika, sasa iende katumika na mgonjwa, inakuwa ni challenge. Yes.
Tutakuwa narejea kwako tueleze kuhusiana na baadhi ya mikakati ambayo mmeweka kuweza kuwa na hafla ya kuweza kufanikisha masuala ya uhandisi, ile upcoming events unavyozungumza wale wa King'eng'e. Kuna mtazamaji ameuliza tofauti ya biochemical engineering na biochemical engineering, na tofauti kati ya biochemical engineering na nyingine ni gani ya amesema anataka kufafanuliwa ile kemikali, uhandisi wa kemikali na uhandisi huu ambao mnazungumzia.
Biomedical.
Manake mnazungumzia kuhusiana na
Biomedical.
biomedical ya matibabu, uhandisi na kemikali.
So biomedical engineering, vile ambavyo nilieleza mwanzoni, biomedical engineering ni medical equipment, zile mashine zote ambazo zinatumika hospitali, sio kemikali. So biochemical majorly ina deal na lab chemicals and any other reagents that is used in the lab. Lakini biomedical ni biomedical equipment, zile mashine zote ambazo zinapatikana kwa hospitali, kwanza na thermometer, kwanza na zile mashine zote ambazo unajua katika hospitali, hiyo ndio biomedical. Lakini ukienda pale biochemical, it is a totally different field. Wale pia wanatrainiwa tu kivyao au wana muungano wao, wako na vitu zao kivyao, wana deal na chemicals peke yao, yeah, reagents za mashine.
Kwa hivyo wao vile vile wana muungano wao na
Lakini sisi ni watu wa mashine, hao ni ma reagents. Yes.
kwenda mbele kufanikisha muungano huu wa AMEK, pengine baadhi ya hafla ambayo mmeziandaa, mwenyekiti.
Yes, kwa saizi unajua tunaelekea elections, so ibaki mwezi moja. So after elections tutafanya kitu inaitwa Biomedical Engineering Excellence Day, ambayo ni siku tunatenga maalum ya all biomedical engineers wanakuja, na pia tuna invite ministry, tunakuja tunaangalia hiyo mwaka tumefanya nini kama biomedical engineers.
Wizara ya Afya.
Ya Wizara ya Afya tuwaita. Tukue pamoja tujadiliane tumefanya nini kama wahandisi hii mwaka na nini tunaweza fanya after that. So itakuwa ni kongamano ya siku moja. Kutoka hapo tutakuwa na December conference. Conference ambayo tunaleta all engineers, all biomedical engineers pamoja again. Tutakuwa Mombasa, pale Mombasa. Na itakuwa siku 3. Na hiyo tunatarajia mwenye atakuwa waziri wakati huo atakuja kutufungulia. Tunakuwa hapa tuna discuss matters relating ya uhandisi na kushare experiences, na pia platform watu wa discuss issues regarding how vile wanafanya kazi kule mahospitalini.
Asante.
Yes.
Asante. Naam, tunaelezewa muda umetamatika, pengine nikipata neno la mwisho kwa kila mmoja, nikianza nawe Millicent kwa sekunde 30, neno lako la mwisho kuhusiana na mdahalo ambao tumekuwa nao hii leo.
Chenye tunaweza sema ni kwamba wale wasichana ambao wanatarajia kufanya biomedical engineering, na waomba wakuje na wafanye biomedical engineering, because whenever we have ladies, there's a change in a profession. So tunaomba wakuje wafanye biomedical engineering, and to the county government tunaomba waweze kuajiri wale biomedical engineers ambao wamehitimu ili waweze kutengeneza na kumaintain zile mashine, ndio watu wetu, the entire country waweze kupata matibabu katika zile mahospitali. So county governors, na waomba muajiri biomedical engineers ili mashine zenu ziweze kutengenezwa.
Neno lako la mwisho mwenyekiti.
Mimi naomba biomedical engineers wale wa kule nyumbani ambayo hawajajiajiri na AMEK wachukue hii fursa kujiandikisha na chama haraka iwezekanavyo, kwa sababu wakati council itakuja kuingia watakuwa na kukimbia, na hiyo kukimbia itakuwa mzuri. Afadhali wafanye saa hii wakati the room is open, ndio badala kukimbia mara ya mwisho. Unajua Kenya pia tuko na ile tabia kukimbia wakati wa haraka, wakati wa mwisho mwisho, na itakuwa ni mbaya sana kwa sababu gharama itakuwa juu. Lakini saa hii rules are flexible, na hiyo itakuwa mzuri sana. Na vile katibu amesema, naomba pia county governors watilie hili jambo maanani. Anytime they employ nurses, other cadres, wahakikishe a fraction of number of biomedical engineers. Na hii itafanya service ya healthcare iwe improved na kila mtu atafurahia, because at the end of it all mgonjwa Ndio tunashughulikia. Na kama mashine haifanyi kazi, hata daktari atafanya kazi.
Bila shaka.
Yes.
Na muda ndio umetupa kisogo. Asanteni sana kwa kujinafasi kwenye kitengo hiki cha mahojiano na kuzungumzia masuala ambayo bila shaka inamhusu mwananchi kuhusu masuala ya uhandisi wa matibabu. Mtazamaji, na hapo ndipo tamati ya Tamrini. Nimekuwa nikiwahusisha baadhi ambao wamejitosa katika masuala haya akiwemo katibu mkuu wa muungano wa wahandisi wa matibabu Millicent Aloo, hali kadhalika mwenyekiti Symon Mbaka. Na sema asante sana kwa muda wako kuweza kutizama Tamrini. Kwa niaba ya wale wote wameweza kufanikisha, mimi naitwa Timothy Kipnusu Sokani na rejesha kwa mwanahabari ambaye bila shaka nakuletea taarifa ambazo zimechipuka mwendo wa saa 7, ambaye namuona amejaajaa hapa studioni, Irene Muchuma Oding. Mtangazaji wa ishara ni Byron Abuli akishirikiana pamoja na Lucy Mwaura, na kutakia mchana mwangavu. Kwaheri.